Chukua kura kutoa Gachagua timu yake, hatuogopi. Haya, twendeni. Haya, asanteni.
Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea katika taifa letu tukufu la Kenya. By the way, mvua ni mingi sana kutoka asubuhi, sehemu tofauti tofauti kunaendelea na kunyesha. Mahali niko bado mvua ni mingi tena zaidi. Hebu tuambie hapo chini katika sehemu ya comment section kama sehemu yako kunaendelea na kunyesha. Na mtazamaji, Maina Njenga anazidi kuwa tishio kubwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua huko Mlima Kenya. Ukiangalia Maina Njenga recently amekuwa akikusanya watu wengi, yani watu wengi wamekuwa wakimpenda Maina Njenga, na kila siku vile hii serikali ya William Samoei Ruto anaendelea kumtesa Maina Njenga, ndio Maina Njenga anazidi kuwa maarufu tena zaidi, ndio watu wanazidi kumpenda tena zaidi. Na in fact mwaka wa 2027 nikwambia kwamba Maina Njenga atachangia sana siasa za Mlima Kenya akiwa na Uhuru Kenyatta. Watu wa Mlima Kenya watamsikiliza sana Maina Njenga pamoja na Uhuru Kenyatta katika kupiga kura mwaka wa 2027. Iwe ni governor, iwe ni MP, iwe ni president, Maina Njenga pamoja na Uhuru Kenyatta ni moja kati ya watu ambao watasikizwa sana na watu wa Mlima Kenya. Ukiangalia recently unaona tu Maina Njenga amekuwa akipokelewa na maelfu ya wafuasi wake huko Mlima Kenya, jambo ambalo hapo nyuma kidogo haikuwa inaonekana, lakini wakati serikali ya William Ruto ilianza kusumbua Maina Njenga, ndio ameanza kupata umaarufu tena zaidi, na hii umaarufu wake Maina Njenga ndio unamkosesha usingizi Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye ndio amekuwa akijiita kingpin wa Mlima Kenya, lakini anaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye anajitokeza ambaye anapendwa zaidi Mlima Kenya. Nataka nikuoneshe vile Maina Njenga leo ilikuwa ni siku yake ya tatu kotini, na nje ya koti nataka nikuoneshe vile alipotoka nje, watu ambao walikuwa wamemngoja hapo nje, maelfu ya wafuasi wake walikuwa wamemngojea tu hapo nje.
Wacha mawakili wakuje. Ita mawakili wengine.
Habari yenu?
Nzuri.
Mko salama?
Tuko salama.
Tumekuwa na koti mzuri. Mlikuwa mnaona? Nyinyi nyote. Mmesikia tumeambiwa tarehe ngapi? 20th of Mkiwa nje mnajua?
May.
Aje.
Wametuwekea ka TV pale.
Mliwekewa TV. Lakini mmeona tumeendelea vizuri. Nataka nichukue nafasi hii kushukuru koti letu la Kenya, si ndio? Kwa sababu tumesubiri vizuri na amani. Na vile kesi imeendeshwa tumeona inaendeshwa vizuri, si ndio? Hata ingawa mashahidi wanakuja na wanashindwa na kutoa ushahidi. Maana ni ushahidi wa uongo. Unanielewa? Kwa hivyo tutarudi hapa mwaka ujao, mwaka
ujao.
Tarehe ngapi? 20 mwezi wa
21.
Is it May?
Tutarudi tarehe 20, 21, 22 mwezi wa 5.
Mwezi wa 5?
Mwaka ujao.
Mwezi wa 5. Kweli tutakaa. Tutakuwa tumepata tikiti ya kurudi. Nataka niwashukuru sana nyinyi nyote, kila mtu ajipigie makofi vizuri. Pia kurudi yoyote, mmeweka amani na tumekaa vizuri, si ndio? Na tunawashukuru sana kwa kusupport hii event, kusimama na sisi, kusimama na askari, hatujasikia mfurugano, sio ni kitu ya umuhimu. Na naamini ya kwamba vile tunaendelea haki itapatikana.
Itapatikana.
Lakini ishapatikana. Ukiona wazee wala wanakuja kutoa ushahidi wanashindwa mpaka kukalia kiti. Wengine wanashindwa mpaka kuongea, maana hawajui ni statement waliandiki. So tusubiri vizuri. Ushahidi wa uongo ulikuwa kutoka wakati ya Yesu, hata saa hizi unaendelea.
Unaendelea.
Acha wakili
Habari zenu? Nzuri. Koti imesema kwamba
Na pia tunashukuru hawa maofisa, maofisa wazuri sana. Sasa mnafaa kuwanunulia chai, si ndio? Unaona wakati marodi block ziliondolewa, si amani iliishi? So next time nyinyi Muangalie hii maneno.
Asanteni sana.
You are our brothers and sisters. Na unione kabla uende.
Asanteni sana. Ile vita tulikuwa tunapigana jana ya mageti zifunguliwe, tulikuwa tunapigana vita ya Wakenya, sio ya Maina Njenga, kwa sababu mwananchi hapaswi kukatazwa kuingia mahakamani. Na nikaambia askari tunapigana mpaka vita yao, kwa sababu siku moja mama yake atataka kuingia mahakamani akatazwe, kijana yake atataka kuingia mahakamani akatazwe, bibi yake atataka kuingia mahakamani akatazwe. Kwa hiyo mahakama imesema asante sana kwa nyinyi kwa sababu ya kumaintain peace na kuwa orderly, na imesema ni asante sana. Mutuke
Tumũtaĩkie Warigai na tũmũre na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkoria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati. Tũmũtaĩkie Warigai na tũmũre na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkoria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati.
Mwaremwo.
Gũikarania na itungati na itirĩ mĩigua ta njege. Mũkiũke tũmũtaĩkie Warigai na tũmũre na tatha. Ĩno Kenya ti ya mũkoria mũgeni Kĩrĩnyaga ya itungati.
Niguo murega murega nyothe. Mimi nachukua hii opportunity ya kuwashukuru sababu bila nyinyi tungevurugwa sana jana, lakini mlisimama imara. Na unajua hii nguvu ya mwananchi hakuna hata maji ama sitima inaweza simamisha. Mwananchi akishaamua yeye ndio mwisho. Na katiba yetu kipengele ya kwanza inasema power iko kwa wananchi. Ile mtu inaitwa kingpin. Kingpin ni mwananchi. Kwa hivyo sisi tuangalie namna hii. Nani ametuleta kotini siku tatu? Tunafurugwa, tunasukumwa. Si mnajua mwenye ametuleta? Kwani 2027 tutachukua kura sisi wo? Tutarudia tena hii makosa? So sisi tunajua ule mtu ametuleta kotini ni Gachagua. Na Gachagua Takatifu. Tuemwe. 2027 tutachukua kura kutoa Gachagua timu yake, hatuogopi. Haya, twendeni.
Haya, asanteni.
Huyo ni Maina Njenga, na umesikia vile watu wanafurahia tena zaidi kumuona Maina Njenga, na hiyo ndiyo tishio kubwa ambayo Rigathi Gachagua inamkosesha usingizi, kuona vile Maina Njenga ameanza kupendwa na watu tena zaidi, hata baada ya kumsumbua, kumshika, kumweka ndani, kumwekelea mambo mengi ambayo Maina Njenga anasema kwamba wanamwekelea mambo ya uongo, bado watu wanampenda tena zaidi. Watu wa Mlima Kenya sana sana youth wanampenda sana Maina Njenga, na nimekuambia kwamba 2027 Maina Njenga pamoja na Uhuru Kenyatta watachangia sana siasa za Mlima Kenya, nani ambaye atachaguliwa kama governor, senator, mbunge, MCA pamoja na president. Sana sana Maina Njenga atakuwa na control youth, lakini pia Uhuru Kenyatta sasa watu wote watakuwa wanamsikiliza yeye vile atawaambia. Uhuru Kenyatta akiwaambia kwamba tupite hii njia, watapita hiyo njia, kwa sababu aliwaambia tupite njia, kuna njia ambayo aliwaambia wapite na wakakataa kupita, na sasa hivi wanaona kwamba mambo yamekuwa magumu tena zaidi na wana regret. Of course kila Mkenya sasa hivi anajuta ni kwa nini hawakumsikiliza Uhuru Muigai Kenyatta mwaka wa 2022, kwa sababu kama wangemsikiliza, in fact kama baba angekuwa rais siku hii ya leo, wewe unadhani kwamba vitu zingekuwa zimepanda vile zimepanda? Wewe unadhani mambo yangekuwa yameharibika vile yameharibika? Baba akiwa rais hatuwezi kuwa na shida matatizo kama haya, kwa sababu baba, jambo la kwanza, hawezi kuendesha serikali ambayo kuna wakora. Wakora ambao wakiona pesa wanafikiria vile atainvest kwa mifuko yake ili baada ya miaka 2-3 aje kutangazwa kwamba yeye ni bilionia tena kama wale wengine. Unaona? So kwa serikali ya baba alikuwa amesema kwamba atatafuta nafasi ya kuziba hizo mambo ama hizo mahali ambapo pesa huwa inapotelea, mambo na corruption. Alafu aangalie vile sasa Wakenya wataishi maisha ambayo wanastahili kuishi. Kwa sababu kulikuwa na baba care, kulikuwa na mambo ya free education, kulikuwa na unajua vile baba alikuwa amepromise wa Kenya. Uniambie kama baba angewakuja kudanganya kama Zakayo William Samoei Ruto. Niambie tu kama baba anaweza akadanganya vile William Ruto amedanganya.
Kama tungekuwa na baba, bila shaka mambo ambayo alikuwa anayasema angekuja kuyatimiza, si kama William Samoei Ruto, kwa sababu Ruto yeye Wakenya wamekuja kumsoma kwamba alikuwa anataka tu kura, hakuna kitu kingine alikuwa anataka. Alikuwa anataka tu ampigie kura ndio sasa awaoneshe yeye ni nani vizuri, kwa sababu si tuliambiwa na Uhuru Kenyatta kwamba huyu mtu sio mzuri, tukadhani kwamba Uhuru Kenyatta yeye ndio mbaya. Kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa amekaa na huyu mtu kwa muda akamjua zaidi. Unaona mtazamaji wangu, so huyo ni Maina Njenga. Leo ni siku ya tatu, na umeona vile watu wameweza kumpokea Maina Njenga kwa shangwe, sana sana vijana, na alipoanza kuimba zile ngoma za Mau Mau umeona vile watu wanacheza, watu wanaiba na watu wanafurahia tu. Kwa kiufupi, watu wanampenda Maina Njenga. Kiukweli watu wanaoneshana kwamba wanampenda sana Maina Njenga, na mwaka wa 2027 pengine akiitisha kama governor ama bila shaka ataweza kupita, kwa sababu nilikwambia kwamba the moment Gachagua na Ruto walianza kumsumbua Maina Njenga ndio wameanza kupata umaarufu tena zaidi. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi. Usiende mbali, tunarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.